Kamati ya Miss Tanzania imetangaza kwamba imevunja mkataba na Miss Tanzania mwaka 2020-2021 Rosey Manfere baada ya kukiuka baadhi ya masharti ya mkataba wao. Na hii basi maana yake nini? Maana yake ni kwamba Rosey hatoshiriki katika shindano la Miss World ambalo mwaka huu litafanyika huko Puerto Rico, na badala yake mshindi wa pili ambaye ni Juliana Rugimisa ndiye ambaye ataliwakilisha taifa. Akizungumza na Mwananchi Digital, huyu ni Azama Mashango ambaye ni mwakilishi wa kamati ya maandalizi, amesema kwamba kuna makosa ambayo Manfere ameyafanya yaliyopelekea kuvunjika kwa mkataba wake ama kuvunjwa kwa mkataba huo. Nimeona vile vile Clouds wao wameandika kwamba sababu ni kwamba ni masuala ya utovu wa nidhamu. Kwa kuna kitu labda Rosey alikifanya ambacho kimepelekea mkataba wake umevunjwa. Hapa amenukuliwa akisema Manfere bado ni Miss Tanzania, hajavuliwa taji, kuna makosa yalitokea, amevunja mkataba, lakini maamuzi ya kamati yameona kwamba asivuliwe taji, lakini asiwe mwakilishi wa Tanzania kwenye Miss World kwa mwaka huu. Juliana ataenda kama mwakilishi wa Miss World Tanzania, kwani mkataba unasema mshindi wa kwanza akishindwa kutekeleza majukumu yake kama mkataba unavyomwambia, mshindi wa pili ndio atakuwa mwakilishi wa Miss World Tanzania, lakini Manfere bado ni Miss Tanzania. Na ndio maana ukienda hata kwenye page ya Rosey bado anajielezea kwamba ni Miss Tanzania bado. Na nimeona kuna baadhi ya watu wakimwambia kwamba kwa nini bado unatumia hiyo title. Na kwenye posti yake ya mwisho ambayo alikuwa anatoa pole kwa janga la moto Kariakoo, kuna huyu mtu amemwambia badilisha bio yako, wewe sio Miss Tanzania tena. Na huyu mwingine anamwambia pole kwa kupigwa chini, mkeka upo hadi kwenye urembo. Mwingine anasema but why Rosey wanasema wewe sio Miss Tanzania tena, umefanya nini haswa? Wewe si Miss Tanzania tena. Na ukienda vile vile kwenye Clouds wao walivyoelezea hii habari, wamesema kwamba kulitokea utovu wa nidhamu kati ya Miss Tanzania Rosey na waandaaji wa mashindano ya Miss Tanzania. Hivyo kutokana na kukiuka baadhi ya taratibu, kamati ya Miss Tanzania ikafikia hatua hiyo ya kumtangaza mshindi wa pili kwenda kushiriki. Hivyo basi mashindano haya ya Miss World yatafanyika Disemba 16 huko Puerto Rico, lakini atakayewakilisha sio Rosey bali ni Juliana ambaye alikuwa ni mshindi wa pili. Na naona vile vile hapa tayari wamekwisha anza kumnadi Juliana kwamba anakwenda kuiwakilisha Tanzania katika mashindano hayo.